Hapa ni Chamazi, Dar es Salaam, unaweza kupaita Chamazi Complex. Huu ni uwanja unamilikiwa na klabu ya Azam FC, uwanja ambao upo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, uwanja ambao masaa machache kutoka sasa utakwenda kuhimili mchezo mkubwa sana wa hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA zamani, ambalo kwa sasa mdhamini mkuu ni Azam, ambao ndio maana limefanywa kombe hili liitwe Azam Sports Federation Cup. Leo hii mwenyeji sio Azam, mwenyeji ni klabu ya Yanga kutoka kwenye mitaa ya Twiga, pale maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam mjini. Watakuwa wanapapatuana dhidi ya Wajela Jela Gwa, si wengine ni Tanzania Prisons kutoka kule katika jiji la Green, jiji la kijani, jiji la Mbeya. Leo hii ni Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa katika dimba hili hili kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni, Yanga akiwa anatafuta nafasi ya kuendelea hatua inayofuata ya mashindano haya haya ambayo yeye ndio bingwa mtetezi. Ikumbuke kuwa klabu ya Yanga ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, lakini pia ndio mabingwa wa kombe pia la ligi kuu Tanzania bara ambalo walichukua msimu uliopita kwa unbeaten, lakini pia walichukua kombe la FA ambalo leo hii ni hatua ya 16 bora. Haijalishi jana alicheza nani na nani, lakini leo hapa wananchi wana shughuli yao, na angalia namna ambavyo wamekuwa wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Uwanja umependeza, wa mama, wa baba, wa babu, wa bibi, lakini pia vijana na watoto wamesha kufika hapa, wanasubiri muda tu waangalie show ya Profesa Nabi na vijana wake. Lakini bahati ilioje, Lokoma TV tumefika hapa, lakini na bahati pia ya kwenda kuongea na shabiki ambaye jana tulikuwa naye Buguruni na aliongea mambo mengi sana. Mimi majina kamili ya kuchukulia mshahara niite Isike Fred the Eli Capitano, mzwa nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kurudishia nyeupe iliyong'aa kama tishu, na ukitema kushoto mwamba nafukia kulia. Lakini nyuma ya kamera sasa ninaye Allen TZA, kameramani bora kutoka kwenye ile media wafupi kempu. Namsogelea mdau wa kwanza ambaye nitazungumza naye kwenye mazungumzo haya ya kabla ya mchezo mkubwa. Bwana, mambo vipi kaka?
Ase safi ndugu yangu.
Bila shaka jana tulikuwa Buguruni wote.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na wewe Buguruni ulitoa ahadi kubwa sana wewe.
Ujue sisi sasa hivi kauli mbiu yetu kwanza sisi ni ugali sukari.
Oh.
Ugali sukari.
Kwa hiyo manake leo tutashuhudia ugali sukari hapa.
Yaani leo tunashuhudia ugali sukari.
Hii ugali sukari hii imetoka wapi?
Ujue Yanga kwanza, yani unapokula ugali na sukari unapata nguvu. Wewe unaona Fei alivyokuwa na nguvu? Yaani ni ugali sukari. Bila ugali sukari huwezi kupata nguvu.
Lakini mama amelalamika kwamba ilikuwa ngoma ngumu kiasi cha kwamba ilibidi ale ugali na sukari. Sio ugali na sukari kama alishauriwa na daktari. Hali ilikuwa mbaya sana kwenye maisha yake klabu ya Yanga.
Ujue siku zote unaambiwa kwamba usiojua sana usiku wa giza. Ujue kwenye mambo hayo mama alikuwa shahidi. Asingekuwa shahidi asingesema kwamba alikuwa anateseka. Ushaelewa? Wakati anasaini mkataba mpya wa milioni 4, mama alikuwa shahidi na kulipwa hela ya usajili cash milioni 100.
Mama alishuhudia yote na alifurahia.
Yote, na waliomba tena, walikuja kwa kuomba, bwana tunaomba, tulikuwa tuna shida 1 2 3 1 2 3. Yaani kila kitu kikaelezewa, kila kitu, wakasema basi haina shida. Basi wakampa milioni 100 na milioni 2 na milioni 4 za usajili.
Leo hii mama anasema alikuwa anaishi maisha magumu. Imekuwaje? Kimemkuta nini mama tena?
Ujue siku zote kwamba ujue ukisha kuwa na mtu nyuma, yani unakuwa ni mzigo, yani unakuwa unajiona ni mzigo. Yani yule mtu ambaye yuko nyuma ya Fei yani wanashindwa kwamba yani kila siku wanashindilia, lakini kwamba yani kwamba isha kwa ngoma hawawezi, yani hata waende wapi.
Yani Fei kuna mtu nyuma yake. Si tumeona Fei ana mawakili wake tu. Na mama yake tumemsikia. Mtu gani ile mwingine ile nyuma?
Yani wakili wake mwenyewe anajua kwamba kesi iko vipi. Ushaelewa? Yani wakili mwenyewe anajua kesi hii hapa ni ngumu. Ile isipokuwa yani mtu ambaye yuko nyuma yake ajitokeze tu.
Nani huyo?
Yani anamba anajijua yuko nyuma yake, ajitokeze tu. Yanga tuko fresh. Yani aje tu, jamani mimi ndo niko nyuma ya Fei, naomba tu tukae mezani. Bwana lete kiasi kadhaa, Feisal ondoka naye.
Yani nyinyi mko tayari kumwachia Feisal lakini utaratibu ufuatwe.
Yani utaratibu ufuate, sisi tuko tayari.
Hata kama ataenda.
Yani hata kama ataenda.
Kaka kweli?
Ujue mimi nikwambie kitu na kunong'onezea kitu kidogo.
Ninongoneze baba.
Yani Azamu ni chambo. Yani Azamu walivyosema tunamtaka Fei ilikuwa ni chambo.
Ila kwamba leo alikuwa na kwamba akienda kwa afa anaenda. Ila sasa kwamba ni issue hizi zishakuwa, ujue sasa hivi ni kidigitali.
Kabisa kabisa.
Yaani tofauti na zamani ambapo kwamba unaweza ukaenda ukamwazima hata mchezaji huku kamchezesha huku na watu wasijue. Sasa hivi yani, lakini sasa ile ni chambo.
Chambo hiyo. Kwa hiyo Feisal vipi akirudi? Sababu tayari kamati imesema mara ya tatu sasa hii. Mara ya kwanza, mara ya pili hii na mara nyingine wako tayari kusema mchezaji huyu ni wa Yanga. Akirudi mtampokea?
Ujue nikwambie kitu kimoja, hakuna mzazi anayemkataa mtoto.
Niambie vingi.
Hakuna mzazi anayemkataa mtoto. Na ndio maana unaambiwa kwamba mtoto akiunyea mkono, uoshe tu uendelee na kazi zingine. Huwezi kukata useme kwamba mtoto amenyea mkono ngoja ni ukate, hapana. Akirudi sisi tutampokea kwa mikono miwili. Ni mchezaji wa Yanga. Asingekuwa mchezaji wa Yanga ndio tungesema hatuwezi kumpokea kwa sababu sio mchezaji wa Yanga, lakini ni mchezaji wa Yanga. Na siku zote sheria inasema kwamba huwezi kuvunja mkataba katikati ya msimu wa ligi.
Mbona wataalamu wanasema Bigirimana kavunjiwa?
Sasa mkataba wa Bigirimana na Wafeni vitu viwili tofauti.
Kambole kavunjiwa?
Kambole ujue wewe unasema kwamba kavunjiwa yule, yani sasa amevunjiwa kwa sababu nafasi hana.
Au umemtoa kwa mkopo?
Nafasi hana.
Bigirimana.
Sasa wachezaji walikuwa washakuwa wengi wa kigeni. Sasa utafanyeje na utafuta ushindani kwenye mashindano haya makubwa? Kwa lazima umweke mwingine pembeni, alafu mwingine unamsogeza ambaye unajua kabisa huyu atakava nafasi ya mtu fulani.
Kwa hiyo maana kijana akirudi nyumbani mtampokea kwa mikono miwili, si ndivyo?
Kwa mikono miwili tutampokea.
Na asiporudi
Atajua yeye sasa yani hatima yake atakuja kuijua baadaye, sio sasa.
hamtampa laana kweli? Maana nyinyi mmesema kwamba mpira mliochukua kwa Ajibu Ibrahim Kadabra mkampa Feisal, na mpira ambao Feisal anawasumbueni sumbueni nao mshaanza kuchukua kumpa Mudathiri. Atarudi vipi? Atakuwaje akirudi?
Kwanza umenikumbusha. Unajua siku zote mchezaji anakuwa mzuri akiwa Yanga. Wamwangalia Ajibu alivyokuwa yuko upande ule kule. Alafu angalia na alivyokuwepo Yanga.
Na Ajibu alivyokuwa Simba na Yanga tofauti.
Tofauti. Alafu angalia tena alivyotoka Yanga karudi.
Kwa hiyo hapa unampa tahadhari gani Feisal kwamba asije kaenda Simba?
Yani yeye akitaka aende, ili mradi tu kwamba utaratibu ufuatwe. Yani kwamba cha msingi ni kitu kimoja tu, ukitaka kuharibu mpira wako, ondoka kwa nyodo Yanga.
Inasemekana bwana nyinyi mna mambo mnafanya, mtu akiondoka vibaya shughuli imeisha.
Ndio kwani Ajibu aliondokaje?
Kisomo kinapigwa, wazee wanavua vikofia wanaweka chini.
Kwani Ajibu aliondokaje? Si alisema mimi naenda kwenye timu ninayoipenda, sasa si ndio anaipenda ile? Hadi mechi za mazoezi ya alikuwa achezi.
Kwa hiyo nyinyi amsamei, amsahau nyinyi.
Cha msingi ni kitu kimoja tu, ujue usiondoke kwa nyodo. Kwani Niyonzima ilikuwaje? Niyonzima si aliondoka kwa nyodo, lakini dakika ya mwisho mpaka tuichoma hadi jezi. Lakini tulikuja tukampokea kwa mikono miwili na akafanya vizuri, lakini alivyoenda kule sehemu majeraha akaanza kumwandama.
Ndio.
Kwa cha msingi ukitaka kuondoka Yanga, ondoka kwa ustaarabu ya kila mmoja aridhie. Kila mmoja akilizia mambo yanaenda vizuri.
Au sio? Baada ya mechi tutaongea baadaye.
Haina shida.
Uzuri tulishaona Buguruni, najua tutaonana mara nyingi. Baada ya mechi tutafuta tuzungumze mechi sasa.
Ila lakini mimi nakukaribisha njoo uangalie ugali sukari.
Kizuri ni kwamba ugali sukari.
Ugali sukari.
Kwa hiyo siku hizi sio miogo tena, ni ugali sukari.
Ugali sukari.
Sawa, nitakuja kuangalia ugali sukari baadaye alafu tutaongea, au sio?
Amina, amina.
Bwana, huyu ni mdau wangu wa kwanza, nimezungumza naye hapa vizuri na mimi namwachia aelekee ndani. Jina lako hawajaona jina lako, ngoja lione. Umeona hiyo? Hiyo ndo Kapacha. Alafu niliambiwa ulikuwa Simba wewe. Nimekumbuka.
Yaani
Nimekumbuka naambiwa ulikuwa Simba. Hebu niambie hili.
ujue katika maisha, yani bora hata uzaliwe taila, lakini sio kuzaliwa na shabiki ya Simba.
Wewe mbona unashabikia Simba?
Kwa sababu gani? Ujue Mungu alifanya kazi siku sita. Ya saba akapumzika, ndio shetani alipoiba udongo akaumba mashabiki wa Simba. Yani na maana mashabiki wa
Wewe udongo wako ni wa ibilisi wewe.
mimi udongo wangu ni wa siku sita za Mwenyezi Mungu.
Zamani ulikuwa Simba.
Ila Simba, si yani mashabiki wa Simba waliumbwa na shetani kwa sababu walienda kaiba udongo pale.
Sasa wewe ni kwa kundi gani? Maana wewe ulikuwa Simba.
Kwanza sijawahi.
Hujawahi kuwa Simba?
Yaani na siwezi.
Mbona nimeambiwa chini chini pale Buguruni wana mwamba alikuwa Simba wewe.
Yaani huyo aliyekwambia labda yeye ndo alikuwa. Mimi mwanachama.
Toa kisu, toa kisu.
Mimi mwanachama hiki hapa.
Toa kisu. Bwana mwamba yuko kamili gado. Hii hapo inaonyesha hapo imeandikwa ile jengo la Yanga utaliona hapo. Lakini kadi ya 2025 kama sijakosea, si ndio?
Tarehe 25 mwezi wa pili.
Umepata kadi yako. Alafu ni Saidi Kapacha hii hapo.
Mfipa kutoka Sumbawanga.
Bwana babu kasema ngapi leo?
Ujue siku zote
Au ni mpaka tusubiri wakija mamako ndo babu anafanya mambo yake?
Wewe cha msingi tu tusubiri muda. Nimekwambia njoo uone nini? Ugali sukari, ugali sukari.
Ugali sukari. Pokea simu ni ndani.
Amina, amina.
Bwana asante sana. Nimetoka kuzungumza na mwamba huyu hapo. Nataka nivuke eneo hili pia nizungumze na wadau wengine wa klabu ya Yanga. Bwana mambo vipi kaka? Salama? Shwari. Bwana nataka tuongee kidogo. Bwana basi njoo tuongee. Timu yako inacheza ndugu yangu.
Safi ndio.
Bwana unapata picha nzuri huko nikae huku. Huko bwana kumradhi kidogo, naomba tusogee hivi tupate picha nzuri. Hapa poa eh? Bwana mimi naitwa Isike Fredi, lakini kule mtaani kwa mambo yetu wakaniambia, wakaniongezea jina la mbele El Capitano. El Capitano hichi ni Kitaliano ikiwa ina maana ni captain, yani nahodha. Nimefika hapa Chamazi muda mrefu sana. Na nimeona wananchi wamejitokeza vya kutosha. Shughuli hapo ni baadaye kidogo, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Na wewe ni mwamba, umevaa jezi yako ya SportPesa hapa. Jina lako nani? Alafu tuende kwenye mazungumzo.
Mimi bwana naitwa Kasim Ngoda maarufu Aliwatan Mabibo.
Bwana wewe maarufu ni mkazi wa maeneo haya haya au umetoka Dar es Salaam katikati mjini?
Mimi nimetoka Dar es Salaam na niko Mabibo, tawi la Peninsula.
Basi sawa. Sasa tuende kwenye mazungumzo. Wenzenu wameshinda jana goli 4 Dar es Salaam mjini pale. Uhuru Kafa African Sports kutoka katika jiji la mapenzi, jiji la raha, jiji la Tanga. Na African Sports kidogo wanasemekana na undugu na nyinyi.
Ndio.
Na wale Coast wanasemekana na undugu na wale wengine. Sasa hapa leo nyinyi mpo sura kwa macho na Tanzania Prisons.
Ndio.
Unaona nini leo mnakipata hapa? Mnaumia, mnafurahi au nini kitatokea hapa?
Sisi bwana kiukweli wenzetu kweli wameshinda 4 jana, lakini wao shughuli yao ishakwisha. Sisi tuna shughuli ambayo leo na sisi tunashinda. Yanga ni timu kubwa sasa hivi, tuna wachezaji wazuri, tuko vizuri sana. Kwa hiyo mechi kama hii ya Prison kama tunafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya Bamako. Kwa hiyo ili tizi tu.
Lo tizili eh?
Kwa hiyo mechi ishaisha hiyo, tunangoja tucheze uwanjani hapo tunashinda tu.
Kaka
Hajulishi mechi, hajulishi bao 1, 2, 3, lakini hawa jamaa tunawatoa tu.
Tanzania Prisons wako ligi kuu hawa.
Prison wako ligi kuu lakini ni watoto kwetu. Ni watoto kwetu na sio mara ya kwanza kucheza nao, tumecheza nao sana na tunawafunga. Yaani leo mechi wewe hesabu kwamba imeisha.
Lakini waga wagumu wagumu wale.
Kweli ni wagumu lakini sisi wagumu zaidi kwa sababu sasa hivi Yanga sio ile walizoea kwamba ni wagumu kipindi kile. Yanga sasa hivi iko vizuri.
Labda ukitazama leo Nasreddine Nabi abadili kikosi au aweke booster nzima.
Yaani Yanga leo hata Nasri Nabi akiamua kukubadilisha kikosi aweke wakina Mbundo aweke nani, yani leo ushindi upo tu.
Ushindi upo.
Ataamua mwenyewe kocha achezeshe nani, lakini Yanga wote tuko vizuri.
Au sio?
Bwana.
Bwana Alwatani Kutoka Mabibo eh?
Haya Aliwatan Ngoda. Mimi niko Mabibo na mdogo wangu ni mtangazaji wa Azam TV anaitwa Ramadhani Ngoda.
Bwana Ngoda, Ramadhani Ngoda, familia kabisa.
Ndio maana mdogo wangu kabisa, familia kabisa.
Mweza.
Tanga Muheza.
Bwana Master, tuko kwenye kazi kidogo, sio kumvunja mguu ndugu yangu, au sio? Bwana Ramadhani Ngoda ni familia kabisa.
Familia kabisa, mdogo wangu kabisa.
Tanga Muheza, Tanga wapi?
Tanga Muheza.
Magila wapi?
Mkuzi.
Mkuzi.
Mwezi huko. Sisi tuko Muheza. Kwa hiyo ukikutana na Aliwatan Ngoda atakwambia na kaka yangu yuko Mabibo.
Okay. Bwana kweli hii familia kabisa, na uzuri ni kwamba ndugu yake huyu ni mtangazaji hodari kutoka Azam Media, ambako Azam TV pale wanatangaza mambo boli na kile kitu.
Sasa.
Wewe Yanga, sasa usiniambie mambo ya mdogo wako, wewe ni Yanga.
Yule atajua mwenyewe wake yule anajua kolo.
Sasa mna mechi kubwa baada hii ujue.
Na Bamako.
Hamasa unazionaje? Sauti iongezwe au mshikilie pale pale?
Hamasa ipo ya kutosha tu, yani sisi tunangojea, ndio maana nikakwambia nimerudia tena kusema na sasa hivi nitasema tena. Haya ni mazoezi kwa ajili ya mechi ya Bamako.
Mazoezi ya.
Haya ni mazoezi kwa ajili ya mechi ya Bamako. Hamna mechi hapa. Haya ni mazoezi kwa ajili ya mechi ya Bamako. Kwa hiyo mimi nakwambia ni hamasa ipo kubwa na hawa Bamako tutakutana nao tarehe 8 wa nani? Yani tunatetema tu. Kama tumetetema Bamako tusiteteme huku.
Baba shikamoo.
Habari gani?
Baba, jina lako nani mzee wangu kwanza?
Mimi mzee Bofu.
Mzee Bofu. Bwana baba wewe Yanga Simba?
Mimi napenda Simba, Yanga naipenda vile vile. Akishinda Simba nafurahi, yeye anafurahi, sichukii.
Wewe unapenda Simba kila
Mpaka 1970. Tangu 1970.
Mwaka 1970.
Mimi na Yanga miaka 15, Simba miaka 5 poa tu.
Au sio?
Sasa mimi sishabiki mpira. Mimi shabiki mimi sio shabiki wale wadogo wadogo wewe.
Oya oya. Wewe ni mzoefu.
Simba akichukua miaka 4, Yanga miaka 4. Kuna tatizo gani?
Kwa hiyo maana yake ubingwa hao watachukua mara 4 ya.
Chukua mara 4. Akimaliza nachukua mimi.
Je, wakigoma kuwarudishieni nyinyi?
Hamna kurudisha hiyo.
Hamna labda kuna njaa mzee wangu. Wanaweza wakachukua miaka 10 hawa.
Ulivumilia miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi wanachukua. Sababu mimi na miaka 4.
Walisema kwamba uko salama. Wao walisema kwamba ile minne ya kule waliwaachieni nyinyi, lakini safari wanapiga 10. Manara kazungumza inapigwa 10.
Haiwezekani. 10 hakuna. Labda niende kama mbinguni.
Haiwezekani. Kwa nini? Kwani kuna makubaliano yoyote ya Yanga na Simba kupeana minne minne?
10 hakuna. 4 tu. Wallahi nakwambia, mimi kama mimi Ali Said Bofu, nakwambia kwa hakika 4 tu anachukua basi. Finish.
Na Wakigoma nimerudi msemo.
Naachia 4 tu. Wakome nani? Kwani wao kina Mungu.
Yanga wanasema kwa nini? Sasa mbona mzee ameniambia minne minne wewe Mungu?
Mimi ndio ilivyopangwa.
Nani kapanga mzee? Nani kapanga?
Michezo.
Bwana mmekubaliana minne minne.
Sio minne minne, safari hii tutakata 10. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Umeona tatu, umeona tatu.
Kipindi kile walisema kwamba Magufuli mpaka aondoke. Na kweli Magufuli ameondoka na sasa hivi tuna Mama Samia.
Sikia.
Kwa hiyo miaka hatuachii mpaka Mama Samia aondoke.
Hawachii. Sema hawachii minne.
Ataondoka.
Ndio hivyo.
Atakayekuja
Anakuja mwingine hapa.
hao chini.
Hawa chini.
Si Karume ndo bosi wao na Kikwete. Tunajua hilo lakini hamna lolote.
Kwa hiyo minne minne baba.
Mimi tu.
Bwana mzee ananiambia minne minne kwamba nyinyi mnachukua minne na wao minne.
Sawa, maoni yake hayo.
Mimi tu.
Siwezi kuwa
Minne tu baba.
Mimi nakwambia mimi ndo.
Wewe mzee bofu mwenyewe.
Mimi ndio bofu. Mimi tu.
Minne tu.
Finish.
Hayo maoni yake.
Nikizunguka kikosi changu cha Simba hao chini.
Je, Simba kichukua msimu ujao?
Simba na hapana.
Simba ana timu kuchukua bingwa?
Minne tu.
Hadi minne ishe kwanza.
Minne tu hizi. Na tunaachia minne.
Nyinyi Simba mmewaachia hawa.
Achia minne wachukue.
Sasa mbona Simba wanapiga kelele hawakubali kwamba mmekubaliana?
Kina nani? Mungu huyo?
Sio ametuachia hao uwezo.
Hamna.
Uwezo.
Uwezo, tunaona uwezo sasa hivi.
Kama uwezo sio la kuachiana.
Uwezo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.